Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako nzuri. Kama ni mgeni kisha una subscribe, sehemu iliyoandikwa subscribe hapo kisha unagusa sehemu hiyo, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili kuweza kupata mafunzo yangu mengine mbalimbali. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zangu ama mafunzo yangu pale nitakapokuwa nimeposti video yangu mpya. Na masomo yangu yanahusiana na urembo, elimu, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Kwa hiyo utakuwa nami katika mambo hayo niliyoyataja. Na leo nipo na somo zuri kuhusiana na urembo. Huu ni ushauri mzuri lakini pia ni somo zuri kuhusiana na ngozi yako. Katika ngozi kuna aina mbili, kuna wenye ngozi zenye mafuta lakini pia kuna wenye ngozi kavu, hasa ya uso. Kama wewe una ngozi kavu, unatakiwa ujue ni mafuta gani utakaotumia ili kuweza kuwa na muonekano mzuri wa ngozi yako. Lakini pia kama wewe una uso wenye mafuta, yashauriwa wewe kutumia mafuta mazuri kulingana na ngozi yako. Lakini pia kama una uso wenye mafuta, nikukumbushe kufanya scrub mara kwa mara. Hii husaidia kupunguza mafuta usoni na kufanya wewe kuwa na muonekano mzuri, kwa sababu watu wenye uso wenye mafuta huwa na chunusi kwa asilimia kubwa sana. Uso wenye mafuta huwa na chunusi sana. Kwa hiyo kama una uso wenye mafuta, kumbuka kufanya scrub ya asili mara kwa mara. Unaweza ukatumia scrub ya chungwa pamoja na Colgate, lakini pia unaweza ukatumia scrub ya majani ya chai pamoja na limao na Colgate, ukachanganya pia kuscrub uso wako mara kwa mara. Lakini pia unaweza ukatumia scrub nyingine ambayo wewe unaona ni scrub inayokufaa, lakini endapo una uso wenye mafuta ukatumia scrub mara kwa mara kuondoa mafuta usoni, itapendeza sana. Na scrub nzuri sana zenye kuondoa mafuta usoni ni kama zile scrub za kuchanganya mwenyewe, yani scrub za asili zaidi za kuchanganya mwenyewe. Pia unaweza ukatumia scrub kwa kutwanga majani ya mpera na ukapaka usoni kwa kujisafisha. Baada ya nusu saa ukajisafisha, na wewe kama una uso wenye mafuta utakusaidia wewe kupunguza mafuta usoni. Lakini lengo kubwa zaidi, unatakiwa ujipake mafuta kulingana na uso wako ulivyo. Kama uso wako una ngozi yenye mafuta, basi upake mafuta kulingana na uso wako. Lakini kama ngozi yako ni kavu, upake mafuta kulingana na ngozi yako. Usiige kwamba nikitumia kipodozi fulani kwa sababu fulani ametumia na mimi nitang'aa, kwa sababu fulani ametumia na mimi nitakuwa sina chunusi. Hapana, unapotaka kuchukua mafuta ama kutumia mafuta, nunua mafuta ambayo yanaendana na ngozi yako. Ukitumia mafuta kuendana na ngozi yako, basi utakuwa na ngozi nyororo na utakuwa na ngozi laini, lakini pia ngozi yako itakuwa inavutia. Ila kwa wewe ambaye unapenda kung'aa, kama una ngozi ambayo ni ngozi kavu na unapenda kung'aa, usipende kuchanganya na vitu vingine zaidi. Kama umenunua mafuta labda ni ya kung'aa, labda ni Coco Pulp Cream, tumia hiyo hiyo Coco Pulp Cream kama una ngozi yako ambayo iko na ni ya kung'aa, ya kavu, usitumie kuongeza mavitu mengine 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 zaidi kama maji ya kwenye Coco Pulp, no no no. Utatumia tu mafuta hayo hayo ambayo ni peke yake bila kuchanganya na kitu chochote. Lakini pia kama wewe una uso wenye mafuta na unataka kuondoa chunusi, utatumia mafuta hayo hayo, lakini uwe unafanya scrub ya kuondoa mafuta usoni ya mara kwa mara. Ukifanya scrub mara kwa mara ya kuondoa mafuta usoni hata kwa wiki mara mbili, hii itakusaidia wewe kuwa na mng'ao, lakini pia ukipaka mafuta ngozi yako itapendeza. Na ukumbuke kwamba ukiwa na uso wenye mafuta usipofanya scrub, ule uso unajilimbikiza uchafu na inapelekea wewe kutokuruhusu vinyweleo vyako vya usoni kutoa hewa. Kwa hiyo utakapokuwa hauna hewa katika uso wako ama uso wako haupati kupumua, itakusababisha wewe kupata na chunusi. Kwa hiyo utakuwa na chunusi na unazitibu haziishi, unazitibu haziishi, zipo pale. Fanya scrub ya mara kwa mara, lakini pia jipake mafuta ambayo yanaendana na ngozi yako. Acha kuiga mafuta, acha kujipaka mafuta kwa sababu fulani amejipaka, acha kujipaka mafuta kwa sababu unataka ung'ae au unataka uwe mweupe zaidi. Hapana, jipake mafuta kulingana na ngozi yako. Hii itakusaidia sana. Ukishajua una ngozi gani, basi tumia mafuta kulingana na ngozi yako. Lakini pia paka scrub, ifanya scrub mara kwa mara kama una ngozi ya uso wenye mafuta, itakusaidia zaidi. Thank you guys, nawapenda sana. Hakikisha una subscribe kama bado, lakini pia usiache kushika alama ya kengele ili kuweza kuwa pamoja nami katika mafunzo yangu mengine mbalimbali. Bye.